Ni mmiliki wa nyumba walikokamatwa watoto 44 katika mtaa wa Mountain View, Millicent Kithinji amefikishwa mahakamani leo. Hata hivyo, Millicent atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete kwa wiki moja ili kuwapa nafasi wapelelezi kutoka idara ya DCI kufanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Nano Clauren na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni siku ya mama huyu anayefahamika kama Millicent Kithinji kufika mbele ya mahakama baada ya kukamatwa usiku wa Jumamosi kwa kuwaruhusu vijana wapatao 44 kutoka kaunti ya Nairobi, Kiambu na Machakos ili kujivinjari kwa kutumia bangi, pombe za aina tofauti tofauti na hata kushiriki ngono nyumbani kwake eneo la Mountain View hapa jijini Nairobi. Juhudi za wakili wake Malin Obongo kuomba siku chache za upelelezi kufuatia kuugua kwake Millicent kwa miaka 15 hazikufua dafu.
She's been on medication for more than 15 years now. So for the last, and that is what has been keeping her going. She has a life-threatening condition, which we have told the police. So we pray that maybe she be escorted so that she can go and pick her medication in case the court will really have to order that she stays in custody.
Hata hivyo, jaji mkuu wa mahakama ya Milimani Kennedy Cheruiyot amewapa wapelelezi katika idara ya DCI wiki moja ya kutekeleza uchunguzi wa tukio hilo.
The investigating officer through the prosecutor is seeking 7 days custodial orders in this matter. They are asking this court to have the accused persons detained at Kabete Police Station for 7 days. I have considered the application and the facts that are deposed in the supporting affidavit. I have also considered the submissions by the prosecutor and the counsel for the respondents.
Jaji Cheruiyot pia amemtaka Millicent kusindikizwa hadi nyumbani kwake ili kuchukua dawa zake na baada ya hapo kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete kwa wiki moja.
The respondent shall be held in custody at Kabete Police Station for a period of 7 days. I further order that the respondent be escorted to her home to collect her medicine or drugs.
Millicent atatakiwa kufika mbele ya mahakama kwa mara ya pili tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu. Nano Cloren, TV47.